Allah kaapia na usiku na mchana, akajiapa na yeye, kajiapa yeye kwa jina lake la Al-Khaliq, Muumba. Akasema wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa yule aliyeumba wanaume na wanawake, aliyeumba viume na vike. Viapo vitatu vimetumika. Kauapia usiku, akauapia na mchana, kwa sababu usiku na mchana ndiyo kama bahasha au kifungashio kwa lugha ya kisasa, package, ambayo usiku na mchana ukipita huwa unaondoka na mambo aliyoyafanya kila mtu. Mambo yako ya kila saa 24, ile siku ikimalizika, basi inaondoka na uliyoyafanya ndani ya ile siku. Imesimuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min yawmin jadidin talaat alayhi shamsu illa wa huwa yunadi, hakuna siku mpya yoyote inayochomozewa na jua kama huu mchana tulionao tangu jua lilipochomoza. Usiku watu walikuwa wamepumzika wengine, lakini wengine usiku ndo wakati wa kuchakarika. Kila mtu na tabia yake na dili zake. Lakini Mtume anasema ma min yaumin jadidin, hakuna mchana mpya, talaat alaihi shamsu, unaochomozewa na jua, illa wa huwa yunadi, isipokuwa siku inanadi, inatoa tangazo. Hata kama hatulisikii, lakini lisanul hali inaonyesha siku inatangaza hivyo. Siku ikianza inasema hivi: Ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa ni shahidi kwenye matendo utakayoyafanya ndani yangu leo. Mimi mwenyewe siku ninashuhudia kila utakachokifanya. Faghtanim minni, basi nufaika nami. Ewe binadamu, nufaika na mimi. Mimi kule kuwepo kwangu hapa, we jitahidi unufaike na mimi, nikutunzie mazuri yako mengi kuliko mabaya, upate manufaa. Fa inni, kwa sababu mimi ni siku ndo inasema, fa inni lan auda ilaika ila an takuma saa, mimi nikiondoka leo hapa sitorudi tena kwako mpaka kitakuja kiyama. Kwa hiyo kila siku ni mpya. Leo tunasema tuko kwenye Jumapili, lakini Jumapili hii ni mpya ya kipekee. Ikiondoka hii haifanani na Jumapili zilizopita, wala haitofanana na Jumapili zitakazokuja. Kila siku inajitegemea, kwa sababu viumbe ndo wapo na siku zinajirudia rudia. Umri wa mtu unapungua kwa kuondoka siku yake moja moja. Alizaliwa akahesabiwa leo ana umri wa siku moja. Siku zikifika 7 watu wanasema ana umri wa wiki moja sasa. Wiki 4 wanasema sasa hivi ana mwezi. Miezi 12 wanasema ana umri wa mwaka mmoja. Wanahesabu miaka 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 miaka, lakini miaka inaliwa na siku moja moja, na kila siku unabadilika. Unavyokuwa siku ya kwanza baada ya kuzaliwa, ukipata na siku ya pili mwili wako ushakuwa na mabadiliko. Wewe unakuwa uko kwenye growth process, unakuwa. Utakavyokuwa kwenye miaka 5 ya kwanza ni tofauti na utakavyoonekana miaka 10 baada ya miaka 5 mingine, unabadilika. Kwa hiyo kila siku ya binadamu kwake yeye ni mpya. Ikiondoka inaondoka na yaliyojiri kwenye ile siku. Siku inakwambia wewe na inaniambia mimi. Mimi ni kiumbe mpya na mimi nitakuwa ni shahidi juu ya kila utakalolitenda leo ndani yangu. Kwa hiyo hebu jitahidi unufaike na mimi. Manufaa yenyewe ni kwamba uitumie siku yako kwa kufanya mema mengi, tena yenye thamani kubwa. Ile siku iwe inahifadhi mambo yako mazuri.
Na siku itakuja kuwa ni shahidi wako siku ya hukumu. Faghtanim minni, binadamu nufaika nami, mimi ndo nipo. Fa inni, kwa sababu mimi, lan auda ilaika, sitorudi tena kwako, ila antakuma saa, mpaka kitakuja kiyama. Nikiondoka ndo nimeondoka, na nikiondoka naondoka na mambo yako yote uliyoyafanya leo, mimi ndo nitakuwa shahidi. Kwa hiyo siku zishatupitia nyingi, siku zishashuhudia mengi, siku zimenakili mambo yetu mengi. Kwa hiyo kama kuna mtu mwerevu anayeweza kupata wakati akajitathmini, mimi nishafanya lipi la maana, basi anapaswa azingatie hivyo vitu. Hiyo ndio hikma ya kuwapiwa usiku na mchana. Usiku na mchana ukipita, kuna rekodi ya mambo yako ya saa 24 inakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inahifadhiwa pahala maalum kwenye kumbukumbu zako. Siku utakaporudi unapewa daftari lililotimia kila sekunde ya uhai wako uliitumiaje. Kiapo cha tatu akajiapa mwenyewe, wama khalaqa dhakara wal untha, ninamwapa aliyeumba kiume na kike kila kitu. Kuumbwa duniani vitu viwili viwili ndiyo maisha na maendeleo ya hii dunia. Ina umri mrefu lakini bado ipo, na kila watu wakija wanaiona mpya nzuri inapendeza, kumbe ishachoka, imechakaa, imekonga ya miaka mingi. Katika Suratu Shura aya ya 10 kama sikosei, Allah amesema fatiru samawati wal ard, Allah ndiye muanzilishi wa mara ya kwanza wa kuumba hizi mbingu na ardhi bila ya mfano aliyouiga pahala. Hajateka nyara hivi vitu kwamba vilikuwa vina mwenyewe, yeye kaja kufanya mageuzi, wala hajavinunua akagurisha umiliki kutoka kwa mwingine akawa nao yeye. Yeye ndo mwanzilishi wa huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Muumba wa mbingu na ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wanadamu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii nyinyi ndo mnazaliana, mnaongezeka, mnakuwa wengi. Dunia haiishi viumbe kwa sababu ya kuwepo kwa wanaume na wanawake. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola aliyeumba vitu vyote viwili viwili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, miti na mimea iko hivyo hivyo, madume na majike. Wa min anfusihim, na hata wanadamu wenyewe wako hivyo hivyo, wanaume na wanawake. Wa mimma la ya'lamun, hata na vitu vingine ambavyo watu hawavijui viko hivyo hivyo. Hata umeme unaona mafeni yanawaka, taa zinawaka, nyaya zake ni mbili, kuna cathode na anode, positive na negative, ndo activation inapatikana. Vitu vyote ushirikiano wa mbea mbili ndo unazaa matunda. Kwa hiyo kajiapa yeye, kwa sababu ulimwengu wenu huu munaoupenda, munaopigana kwa maslahi na manufaa yake, mkadharau kuwajibika kwenye lile ambalo ndiyo lengo lenu la kufikia la milele. Huu ulimwengu upo kwa sababu ya Allah kukuandalieni haya mazingira ya kuwepo kidume na kike. Kaumba kidume na kike, dunia inaendelea, maisha yanaenda, miaka mnahesabu, bado mnaona dunia ipo nzuri, inapendeza. Alichoapia sasa kuhusu usiku na mchana, vitu ambavyo ndo vinaondoka na kumbukumbu zenu, akajiapa na yeye muumba kwa kukuumbeni wanaume na wanawake, hamuishi. Wanadamu kawaumba hivyo na wanyama kawaumba hivyo. Tangu hao watu wa mwanzo akina Nabii Adam alayhi salam walikuwa wafugaji, wanafuga, Wanatumia nyama. Kwa hiyo wamechinja we, hawajamaliza. Mpaka leo dunia ipo, tunaendelea kula nyama. Miti na mimea ndio hivyo hivyo. Watu wa mwanzo walikula mpunga, walikula ndizi, walikula kila kitu, lakini mpaka leo miaka mingi imepita, hivyo vitu vipo na watu wananufaika navyo. Mwenye akili anayezingatia anajua yupo muumba anaye maintain hii hali, kajiapa yeye muumba. Alichowapia sasa ndo asema inna sa'yakum la shatta, hakika utendaji wenu unatofautiana, hamko sawa, wengine wapuuzi, wengine ndo wanaojali. Allah atujalie sisi kuwa katika wale wanaojali, waumini. Sasa tofauti yenyewe akaichanganua hapo mbele, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakayekuwa mwepesi wa kutoa katika alivyopewa na akatoa hali ya kuwa anayo takwa, anatoa kiucha Mungu, na akawa akiambiwa jambo jema analifanya. Sadaka yani kathibitisha kwa vitendo, alhusna, yale mambo mazuri. Mtu mwenye kujilazimisha kuwa na tabia hii, Allah anasema fasanuyasiruhu lilyusra, nitamrahisishia iwe ni wepesi kwake kuishi mazingira na maisha ya dini na kufanya amali njema. Wanawachuoni wanatuambia sigha ilivyo ya maneno ya hii aya inaonyesha kwamba Allah amemuumba mwanadamu pamoja na maandalizi mazuri ya kimaumbile, kapewa akili, ana elimu, lakini pia kuna mambo yanategemewa yatokane na utashi wake mwenyewe, atende, halafu Allah ananakili katenda nini. Kwa hiyo Allah akamwacha binadamu yuko huru, ana khiari, hasukumwi kwa nguvu kwa lazima atende mema. Kwa nguvu ya Mungu akulazimishe wewe utende mema, hakulazimishi. Wala hakuzuii kwa nguvu kuacha maasi, akasema hili si nimekataza, hulifanyi hilo, hafanyi hivyo. We binadamu uko huru, una akili yako timamu, umeambiwa tu yanayotakiwa ni haya na haya hayatakiwi. Faida yako iko hapa na ukenda huku kuna hasara. Halafu wewe ukaachwa huru na una khiari yako. Sasa ndani ya uhuru uliopewa, Allah yuko anakuangalia utakwenda wapi, utachagua nini. Ndio maana akaanza na amali kwanza, halafu taufiki yake yeye akaiweka mwisho. Man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, yoyote yule ambaye kwa hiari yake kapewa neema yoyote aliyopewa akaitumia katika kheri, kaitoa kwa kutaka manufaa yake. Wataka, akaishi maisha ya takwa ya kumwogopa Allah, hali ya kuwa anawaona wengine wasiomwogopa wanavyoenjoy, wanastarehe, yeye kajizuilia, akaufata utaratibu wa Mola Muumba, yeye mwenyewe kaamua hivi. Wasaddaqa bilhusna, Allah ametangaza mazuri mengi kwenye kitabu alichoteremsha na mtume aliyemtuma. Huyu binadamu mwenyewe kwa hiari yake akawa anafuatilia kujifunza yale mazuri yaliyotangazwa, alafu anajituma kuyatendea kazi. Kwa hiyo Allah anaangalia, anamtafuta mtu mwenye juhudi ya kufanya hivi. Mwisho ndo akasema nitakayemuona anafanya hivi, anayatafuta haya, fasanuyasiruhu, nitakachofanya mimi nitamwepesishia, nitamrahisishia. Kwa hiyo taisirullahi inakuja baada ya juhudi ya mtu mwenyewe. Ukizembea ukenda kwenye maasi yanafanyika, yatakukubali, utayazoea, utayapenda, umri wako ndo unaenda hivyo hivyo, na siku zinakushuhudia. Kila siku ikiondoka, kumbukumbu zako zinazoenda kwa Allah ni mbaya, na hutoiona nguvu yoyote ya Mola Muumba ya kuja kukuzuia usifanye mambo yaliyokataliwa. Haiji hiyo nguvu. Haya ni maamuzi yako, hili ni chaguo lako, unafanya mwenyewe. Panawekwa kumbukumbu tu, records tu zitakuwepo, utakuja kukutana nazo mwenyewe mwisho wa siku. Kwa hiyo atakayeamua mwenyewe kwa ridhaa yake akajitambua kwamba mimi ni nani, hapa niko wapi, napaswa kufanya nini, mwenyewe unatakiwa ujitume, upange na kuchagua.
Lipi nilipe umuhimu wa kwanza, lipi linachukua umuhimu wa pili, na lipi la kulipuuza kabisa. Wa amma man bakhila wastaghna, na ama atakayekuwa ye mwenyewe kwa hiari yake kafanya ubakhili, neema za Allah kapewa, hazitumii vizuri, anafanya ubakhili. Wastaghna, akatosheka na akili yake ya kuzaliwa. Mustaghni ni mtu ambaye aya za Allah zipo, kuna amri zake, kuna makatazo yake, kuna targhib, kuna tarhib, yeye hafuati hata kimoja, asema havinihusu, sio ishu kwangu mimi, akili yangu na elimu yangu inanitosha. Huyu ndo anaitwa mustaghni. Yeye mwenyewe anayaweza mambo yake, hataki kupangiwa, hataki kuamrishwa, hataki kukatazwa. Ni tofauti na yule wataka aliyemcha Mungu. Yule aliyemcha Mungu yeye anafuata maelekezo, hili sitaki anaacha, fanya hili anafanya, ndo takwa. Hili zuri anajali uzuri wa hilo jambo, kwa hiyo analiendea kwa kutaka manufaa yake. Hili baya anaogopa, anatahadhari na hilo jambo, analiwacha kwa kuogopa madhara yake. Huyu ndo mtu ambaye ana takwa. Huyu mustaghni ni mtu ambaye yeye hajali mambo yake ya dunia yake, anafanya kwa mujibu wa matashi yake mwenyewe. Kasoma, ana elimu, ni mtu ambaye ni kioo kama wanavyoita nyota, na watu wanaitwa nyota siku hizi. Kwa hiyo ni nyota katika hii dunia, kioo cha jamii. Kwa hiyo anafanya kama jamii inavyotaka, hataki kusikia la Mungu, Mungu kataka nini, kaamrisha nini, kakataza nini. Huyu ndo anakuwa istaghna, na Allah anamwangalia mwenyewe, hili ni chaguo lake, kwa ridhaa yake kaamua asifuate ya Mola wake, afuate akili yake au akili ya viumbe wenzake. Na la tatu, wakadhaba bilhusna, Allah ametangazia mazuri mengi, lakini huyu bwana kaamua kuyakataa, kayakadhibisha mazuri yote aliyoyatangaza Allah. Sasa atakayekuwa na wasifu huu, Allah anasema mwisho akishamuona huyu mtu yuko kwenye wasifu huu, anachokifanya yeye Allah, fasanuyasiruhu lilusra, haya magumu ndiyo nitakayomrahisishia, maana ndo chaguo lake, ndicho anachokitaka yeye. Anataka dunia na starehe zake, madam ndicho alichotaka, simkwazi, nitamwacha starehe, lakini kuna siku ya kuja kupewa matokeo, huko ndo Allah na huyu kiumbe wake watalipana. Anayeiendea akhira Allah atamrahisishia akhira, na anayeiendea dunia Allah atamrahisishia dunia. Anayejituma kufanya mambo ya kheri Allah anamrahisishia kheri, anayejituma kufanya mambo ya shari Allah atamrahisishia shari. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote ambaye chaguo lake ni maisha ya dunia na mapambo yake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, ninawalipa kwa ukamilifu natija ya amali zao hapo duniani. Wahum fiha la yubkhasun, na watu hawa wanaojituma kuitafuta dunia, Allah anasema hawatopunjwa, juhudi zao zitazaa matunda. Wewe jitume, chakarika, fanya, unalipwa kwa mujibu wa bidii yako. Madamu ulitaka dunia, Allah atakupa dunia. Ulaika, watu hawa walioomba dunia na wakaishughulikia dunia, laisa lahum fil akhirati illa naru, akhira hawatokuwa na chochote watakacholipwa zaidi ya moto. Ulaika laisa lahum fil akhirati illa naru, hao hawana jengine wakirudi akhira zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na yale yanayoonekana mazuri waliofanya hapo duniani Allah hatowalipa thawabu zake, kwa sababu watakuwa wamekosea utaratibu na sharti. Habita ma sanau fiha, amali zao njema zitakuwa zimebatilika, hazitolipwa kwa malipo ya akhera. Wa batilum ma kanu ya'malun, na walioyafanya duniani yote yalikuwa ni batil, kwa sababu wameyafanya katika misingi ya kutaka dunia, sio kutaka akhera na radhi ya Allah.